Lakini wa ila jambo la hilo ihtifali bi maulid limekusanya munkarati na mafasid adhima. Katika hayo ni itikadi batil zilizopo katika watu wanaohudhuria katika ihtifali bi maulid, na katika hizo ni kuitakidi kwamba mtume anahudhuria kwenye mlango wa 4 pale qiyam. Ndio maana wanasema marhaban bika ya Muhammad, marhaba, wana mtume ahudhuria. Itikadi ya batil, mtume hawezi kufufuka, wala hakuna mtu atakutana na mtume hivi kwa macho kama mlivyomsikia yule Sheikh Dedesi. Wala Sheikh Dedesi sauti yake imerushwa sasa, asema yeye kakutana na mtume hivi akampa mkono. Uongo wa masufi ndo zenu, mwadanganya watu. Muonekane nyie kuna sheria mwapewa na mtume, mtume kashakufa, kinyi mna sheria mwapewa. Ndio maana kila siku mwaleta mambo kwa vile mtume mwakutana naye. Waweza kukutana naye Kariakoo pale Mtoro. Ndio wanavyoitakidi masufi. Akakwambia bwana haya fanya dhikri hii, dhikri hii. Uongo. Mtume anasema yeye ndio wa mwanzo kupasuka kaburi yauma alqiyama. Mtume hafufuki mpaka siku ya kiyama. Sasa wanaitakidi hiyo katika maulidi. Lakini tizameni ikhtilati baina ar-rijali wan nisa, wanawake na wanaume wamekusanyika katika hizo hafalati, jambo ambalo ni munkar adhima. Lakini kutoka wanawake majumbani wamejipamba, hasa wanawake wa Kariakoo, watoto wa kimji. Tizameni katika hizo hafalati, manukato, wananukia, wako uchi, mutabarrijat, safirat, jambo ambalo ni munkar. Waqarna fi buyutikunna, wanawake watakiwa wakae majumbani, wao wanawatoa wanawake. Sikwambii kwenye hafalati za usiku, bali mpaka kwenye zafa wanacheza nao barabarani, wanawake wanacheza zafa. Munkar adhim. Ndugu zanguni, jambo hili ni jambo baya, na wanaofanya wasitarajie thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watarajie madhambi.